Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic yenyewe inasema hivi kwamba ukiyaona haya mambo matano ujue anakupenda sana. Kwa hiyo ninachosema kwamba you have to relax. Relax kwanza na endelea kuenjoy maisha. Kumbuka kwenye maisha yako, ndani ya mahusiano au ndani ya uchumba wako, inawezekana umekuwa na sintofahamu ndani ya akili yako. Unakuwa unajiwazia na unasema hivi kweli huyu mpenzi wangu, huyu mume wangu, huyu mke wangu, hivi kweli ananipenda? Kwa sababu kugundua kwamba mtu anakupenda muda mwingine inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu huwezi ukaingia ndani ya kichwa chake na kujua ndani ya moyo wake anakuwazia nini. Lakini kupitia matendo, kupitia nini anafanya, wakati gani, kwa muda gani juu yako, basi ni rahisi sana kugundua, kujua na kuchukua hatua stahiki kwenye maisha yako. Sasa nataka nikwambie kwamba ukiyaona haya mambo matano, ni mpenzi wako, ni mwanaume au ni mwanamke, anakufanyia, jua wewe relax, anakupenda kwa dhati, na wewe cha kufanya ni kuenjoy maisha. Kitu cha kwanza kabisa, kama mpenzi wako anakuomba msamaha na pale anapokosea anaahidi kutorudia, yaani anakuomba msamaha na anaahidi kwamba mpenzi wangu sitorudia tena. Nakwambia oh my dear, unajua sawa nimekosea 1 2 3, lakini hichi kitu kimetokea kwa sababu hii, na mimi naahidi kwamba nitakupenda kwa dhati na hichi kitu hakitojirudia. Sasa ukiona ni mpenzi wako, yeye yuko tayari kukiri kosa, lakini pia na kuahidi kwamba halitojitokeza, kwa sababu kitu kikubwa na kizito sana watu wengi kuweza kukifanya ni kuomba msamaha. Kwa hiyo kuomba msamaha ni kitu ambacho mwanadamu kutoa file ndani ya moyo, jua kwamba huyo ana moyo mweupe na anachokiongea anamaanisha. Kwa ukiona ni mpenzi wako, yeye yuko radhi kusema bila kuogopa, bila kuhisi huyu atanishusha thamani, ataniona mimi mdhaifu, na yuko tayari kutoa kwa moyo wake wote, basi jua huyo anakupenda. Lakini cha pili, unashangaa yuko radhi kutosikiliza maneno yanayosema kukuhusu na anakupenda jinsi ulivyo. Inawezekana una udhaifu ndani ya maisha yako, au inawezekana kuna vitu ambavyo au kuna vitabia fulani ambavyo uko navyo na ambavyo havipendezi, au hata kama vinapendeza kwa watu havipendezi kwa watu wengine, lakini wewe uko tayari kumpenda mtu jinsi alivyo, bila kuangalia jinsi, rangi yake, bila kuangalia anatoka familia gani, bila kuangalia hali yake ya kiuchumi, bila kuangalia. Kwa hiyo kuna qualification nyingi ambazo inawezekana unazitumia kumchambua mpenzi na kusema yes, huyu ananifaa, huyu anifai. Sasa ukiona ni mpenzi wako na anakupenda jinsi ulivyo, bila kujali historia zako, bila kujali maisha yako unayoishi, bila kujali hali yako ya kiuchumi, bila kujali wewe uko wapi, elimu yako iko vipi, jua huyo kweli anatoa ndani ya moyo na upendo wa dhati upo anakufanyia wewe. Lakini cha tatu, unashangaa anang'ang'aniza kwamba aende kukutambulisha, atambulishe, na akienda kukutambulisha unashangaa yuko radhi, yani anawaisha ule mchakato wa kutaka mwingie kwenye ndoa. Hataki mshiriki tendo la ndoa, ila anachochakata ni kwamba aharakishe aende kwa wazazi, apeleke barua ya uchumba, atoe taarifa nyumbani kwamba atoe taarifa nyumbani kwao kwamba haya nimepata mchumba. Kwa ukiona yuko radhi anatangaza kwa ndugu jamaa marafiki, na yuko tayari kwenda ku reach the next step kwamba apeleke barua ya uchumba na awe tayari sasa kuwa committed kupeleka ili mwanzishe mahusiano ya ndoa, basi jua huyo yuko serious na anakupenda kwa dhati. Lakini kitu cha nne, unashangaa anakujali, anakuheshimu, anakuthamini na yuko tayari kukupa kipaumbele. Ukiona ni mpenzi wako kwamba unapokuwa unamhitaji yeye yupo kwa ajili yako. Unapopitia changamoto unashangaa yeye yuko tayari kwa ajili ya kusaidia, kukutia moyo, kukufanya uzidi kuwa mwenye furaha. Ukiona ni mpenzi wako yuko hivyo, basi jua anakupenda. Lakini ukiona ni mpenzi wako unapopitia changamoto anakukimbia au anajifanya kabisa hakujali, hakuthamini, au muda mwingine wengine huwa inatokea tu unapopitia magumu mwingine anakukimbia, au inapotokea magumu yeye ndo anabadilika, unashangaa anabadilika, hakuheshimu kama mwanzo na kujali. Sasa ukiona ni wa hivyo, jua huyo hakupendi kabisa. Lakini ukiona yuko radhi akuvumilie, akuthamini, akupende na yuko tayari muda mwingine kukupa kipaumbele, na unapoumia kwamba yuko tayari akusaidie kwa udi na uvumba, jua huyo anakupenda na relax, kwa sababu huyo utaenjoy maisha. Lakini Sababu au jambo la mwisho kabisa la tano ni kwamba unashangaa hachoki kuwa karibu na wewe, na unashangaa hatangulizi kulazimisha mfanye tendo la ndoa kabla ya ndoa. Yaani wapenzi wengine ukiona umeingia kwenye mahusiano na mwanaume na mwanamke, lakini yeye anakuwa na pressure ya kuhitaji akuone, hahitaji akufunue. Au ni mwanamke unahitaji zaidi kwamba upate mwanamke mshiriki upate mwanaume mshiriki tendo la ndoa. Sasa jua huyu ni kweli sawa, inawezekana ameingia kwenye mahusiano, lakini yeye anachokihitaji, kuna kitu anataka, kuna faida anataka kwako, kuna jambo anataka, akiliona tu, akilipata tu atakukimbia. Kwa hiyo zingatia kuyaona haya mambo matano kabla ya kumkubalia mwanaume au mwanamke awe ni mpenzi wako, kwa sababu hiyo itakusaidia kwamba usije ukapata wapenzi tapeli ambao watatapeli maisha yako, watakuumiza na mwisho wa mwisho utateseka maisha yako yote ndani ya mahusiano. Mimi naitwa Coach Johaness John. Ningependa usubscribe kwenye channel kwa sababu nakupa uhakika hautojuta, MB zako hazitopotea, utajifunza mambo mengi, ndoa yako itaboreshwa, nyota yako itang'ara, kwa mpenzi wako itang'ara, na utakuwa na kibali kwa mpenzi wako, familia yako itakuwa yenye furaha, watoto wenu watakuwa wenye furaha, na mtaenjoy maisha hapa duniani. Na maisha yenu ya hapa duniani hayatakuwa ya mateso, bali yatakuwa ya furaha, amani na upendo. Asante sana and see you on the next lesson.